Sasa mnaona
Hii ndio area na hii ndio penye tumekuwa. Hii ni shamba ya babu yetu.
hapa ndio hapa ile shamba ya babu yetu. Actually hapa
Na sister yangu ameipenda sana hii shamba.
hii area.
Simama tuna hapo, simama tuna hapo. Unajua hii ndio sasa kaburi. Simama vizuri.
Simama hapo.
Hii ndio kaburi sasa ya goka wetu.
Yes. Guka yetu. Kwanza mahali umesonga hapa mbele.
Usisonge, kanyaga vizuri vile unakanyaganga sister yetu Deni.
Mahali umekanyaga ndio kichwa yake iko.
Vile unakanyaganga sister yetu Deni, kanyaga hiyo.
Kanyaga hapo.
Hapo unajua at least ndio tunakuanga na spirit akukwambia ukweli vile vitu ziko. Naona mwenzako anaitika sana.
Sana.
Na nini?
Sasa huyu ndio ulileta itakusaidia kupeleka mahari.
Ndio ndugu yangu mtoko.
Huyu ndio ndugu yako mdogo.
Brother in law, the reason why tumekuleta huku, hatutaki mzee asikie vitu zingine.
Yeah, vitu vingine ni private.
Sisi kama brothers wa msichana, unajua mimi ndio mkubwa, huyu ndiye anakuanga mdogo, lakini ikifika kwa msichana wetu kucheza na yeye huwa afikiriangi.
Yeah.
Huwa afikiriangi ikifika time yenye sasa umeanza kuwa violent na sister wetu.
Azino umeanza kumisbehave. Kusimama hapo, sitoke hapo.
Simama tu, simama tu hapa. Simama tu hapa.
Sister yangu imefanya, kuna time nilikuwa kwa jela for 2 years.
Na alipelekwa juu ya sister yangu.
Nilipelekwa juu ya sister yangu.
Hata nini koti iko vizuri. Si unaona hata alama kwa kichwa yangu?
Hiyo ni bunduki.
Hebu angalia forehead. Hiyo ni bunduki nilipigwa na sikukufa.
Alipigwa risasi.
Na nikutetea tu sister wetu.
Simama hapa ndugu yetu.
Naona koti imekutosha, lakini unajua brother in law, heshima.
Madharau ndio hatupende. Heshima ni kitu muhimu sana.
Heshima huanza mahali. Heshima huanza mahali. Nimeona mbuzi umeleta haionyeshi heshima na ile ng'ombe surely.
Na ile ng'ombe, hata ile ng'ombe haileti heshima.
Tutaongeza.
Huwezi pea ng'ombe maji before ulete mahari.
Yeah.
Hata uende tu aikule nyasi kidogo.
Hata udunge basi ng'ombe na maji na syringe
Wacha tunegotiate na
Hata na sindano at least.
none none.
tutaongeza.
Unasema nini bwana?
Tutaongeza mbuzi. Ni venye
Si mtaongeza.
Unaongeza mbuzi gani?
tu hiyo ndio ilipatikana.
Wewe uko na bibi?
Hatusemi kwa ubaya, hatusemi kwa ubaya.
Wewe umeoa?
Sijawa, mimi ndio last born.
Unajua sisi tunawa threaten.
Hatusemi kwa ubaya.
Na vile wewe unaongea ni kama hutujui. Unanipata?
Simama tu hapa. Simama tu hapa ndio utasikia vizuri.
Simama hapa.
Wacha kusimama kwa line, wewe hatujakuita, wewe hujaoa sister wetu. Simama tu na hapa.
Simama hapo kando, acha tu deal na huyu. So vile mmesimama hapa, si eti tunawa threaten. Sisi hata chief anatujua.
Chief anatujua vizuri.
Si tumepiga watu wengi. Na si wa kwanza kupiga.
Unajua? Wewe hata kitambo tukikutana na wewe kwa soko, tulikwambia kama uwezi sister yetu wachana tu nayo.
Unanipata? Tulipata uachane nayo.
Na ulisema utaweza, eh?
Tulipata kama yeye ni virgin. Eh?
Si ulipata ni virgin ukakanyaga?
Tulipata yeye ni virgin. Eh?
Kanyaga mchanga vile unamkanyaganga.
Kanyaga hapo. Sasa wacha tukwambie kitu moja, ukitoka hapa tukirudi pale kwa nyumba, kama unajua hauna 100,000 kuongeza kwa hizo vitu umeleta hapo, usirudi kwa hiyo boma.
Naona bahasha uliweka tu 5000, si ndio? Uniambie hata kama ni
Inaweza
Lakini mwami hata tusikizaneni.
heshima.
Tusikizane tu sasa, si kwa ubaya. Sasa hii dunia ni ngumu na mimi ni kama mwenzenu.
Kwa sister yetu dunia isikuwe ngumu.
Sasa kuna mtu alikulazimisha na kuoa.
Hakuna mwenye alikulazimisha na sister wetu.
Lakini sasa mkiweka kama kuoa sister yenu inakuwa ngumu hivi. Naweka sasa nasikia tu niko na magoosebumps.
Na usidhani utawacha sister yetu na ushamkanyaga.
Si ngumu. Azi ayo wezi.
Ayu achwangi.
Waje kusimama hapa.
Usidhani. Hiyo kitu isikudanganye.
Huwezi acha sister yetu na ushakanyaga, unanipata? Kwanza umemleta vile nimemwona ni kama ako na mimba pia.
Kiji.
Unampea mimba na hujaleta mahari, si ndio?
Ushampea mimba. Na umeleta mbuzi na ng'ombe moja na ushapea sister yetu mimba.
Ingekuwa sister yako.
Pia
Okay, tuseme tu kweli zile vitu umeleta pale kwa boma ingekuwa sister yako, hata wewe ungefurahia.
mwami, mambo yatengenezwangwa. Tutengeneze tu maneno vizuri ile ikuwe ati
Ndio tunatengeneza hapa tukikusimamisha hapo juu ya kaburi
Tunatengeneza hapa.
saa hii nasikia tension, siwezi ni hata nikaongea vizuri, nasikia kutetemeka huku ndani, nasikia kushuta tu
uone tuko very serious.
Sasa ng'ombe umeleta pale, ng'ombe nani alisema eti mtu analetanga ng'ombe dume kwa nini?
Hauna heshima, hauna heshima.
Kuoa?
kajasho kana teremka tu kwa
Tulia bwana. Ng'ombe ambayo umeleta pale nyumbani ni ng'ombe dume.
Mzae anapiga nini?
Ng'ombe ya dume.
Mzae anapiga nini round hapo nini? Ona juu mzae yako area.
Wewe tulia, anapita.
Kuoa sister ya Wajaluo.
Utii hizo vitu tumekwambia, si ndio?
Kuoa sister ya Wajaluo nao ni ngumu.
Sio, usiongee vibaya bro.
Usiongee vibaya na isionyeshekane kwa sura yako ya kwamba utulie.
Tukirudi pale kwa nyumba kuwa umesmile.
Tulie, sawa?
Sawa sawa.
Tulie tu.
Na story yote na vile umekanyaga hapa, hujui the reason why tumekuweka umekanyaga hapa.
Na hizo mandazi mmepikiwa, at least mkule mkibalance.
Hata kuku.
Pole, pole sana.
Usikule. Usikule. Usikule.
Pause. Pause. Pause.
Continuity. Are you ready?
Yeah.
So unaona hizo mandazi umepikiwa hapo, usikule uende sana. Ujue tuko na watoto.
Tuko na watoto.
Hiyo kuku pia ujue vile una balance. I hope hata nyinyi mko na watoto.
Sawa sawa.
Sawa.
Msikule azini.
Msikule ni kama mnahama.
Na tunaomba mtukirudi huyu mpatie fare aende tu nyumbani kwa sababu huwezi leta mtu hata amevaa t-shirt na anakuja kwetu kwa sister yetu.
Na nataka kunona kwetu.
Huyu pea fare tu aende, tutasema maybe amepotea.
Si ndio brother in law?
Mama mulisahau kitu.
Tarudi tu na yeye.
Utarudi bwana, unasikia si hatuchekangi na watu.
Si ndio brother in law?
Mwami.
Weka koti vizuri, weka koti
Kaa vizuri, kaa vizuri. You are our in-law, we ni in-law wetu.
We love you.
We love you so much.
Twende, twende, twende.
Mwami, nyinyi ni ma-in-law wakali.
Twende, twende.
Eh, tuko tu sawa sasa.
Nyinyi ni in-law wakali lakini.
Hapana, tuko tu sawa. Wewe vile tume Ha? Wewe enda nyumbani.